Januari 30 ya mwaka huu hayati Dr. John Pombe Magufuli alifanya ziara mkoani Tabora. Mbali na mambo mengine, alizindua mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria baada ya utekelezaji wake kukamilika.
Kwanza nimezindua mradi wa maji ambao umegharimu fedha nyingi zaidi nchini. Mradi huu wa kutoka maji Ziwa Victoria kwenda miji ya Nzega, Tabora na Igunga pamoja na vijiji 102 ambao umegharimu dola za Marekani milioni 268.35 sawa na shilingi bilioni 617. Kama mlivyosikia, mradi huu ambao utahudumia watu wapatao milioni 1.2.
Dr. Magufuli alipokuwa akizungumza na wananchi wa Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi baada ya kufanya uzinduzi wa mradi huo, alisema mradi huo umelenga kumaliza kabisa kikwazo cha tatizo la maji kwa wakazi wa mkoa wa Tabora baada ya kuwa na mahangaiko ya muda mrefu.
Sasa maji tumeyafikisha hapa Tabora, kazi zilizobaki ni ndogo, kwa sababu kazi iliyobaki sasa ni kusambaza haya maji kwa wananchi. Nami narudia wito wa Mheshimiwa Waziri, maji haya yawafikie wananchi. Wananchi wanahitaji maji, sio kuona matenki ambayo yamejaa maji.
Wakati taifa likiendelea kuomboleza kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa wakazi wa mkoa wa Tabora wamesema watapigana kwa hali na mali kuhakikisha wanaulinda na kuutunza mradi huo wa maji ambao ni moja ya alama ya umahiri aliyokuwa nao katika kutatua kero za wananchi.
Kupitia mradi huu aliotuachia marehemu John Pombe Magufuli, kwa kweli tunashukuru sana kwa jitihada zake alizozifanya mpaka tumepata maji hapa Tabora, kwa sababu tulikuwa tuna shida sana ya maji.
Hakuna jambo jema kama kwanza kuwapa watu maji, sababu maji ndio uhai. Na sisi kwa kuwa katuletea jambo jema la uhai wetu, tunaahidi miundombinu itatunzwa, na kwa yeyote ambaye atakayokuwa anataka kuharibu miundombinu hii tutamshughulikia, kwa sababu haiwezekani. Miundombinu imegharimu hela nyingi, mabilioni ya fedha, afu leo atokee tu mtu aseme kwamba maji haya yanatoboa huku, maji yasifike huku. Kwa kweli tutakuwa tujamuenzi.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, jina langu ni Ali Kasheshi, EATV saa 1.